E bana, big time sana kwa wewe mpenzi mtazamaji wa Get 2know ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, na kwa unajiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. E bana, siku jana Chino Wanaman Chino Kid ameweza kuzindua mjengo wake ambao ni Wanaman Headquarter, Wanaman HQ, ambapo ni nyumba ambayo amesema atakuwa anaishi yeye bila kuishi na familia yake ambayo alikuwa anaishi nayo mwanzo katika nyumba zake ambazo alizokuwa anaishi nazo before. So nyumba hii hapa amesema atakuwa anaishi yeye pamoja na watu wake wa muhimu sana, tofauti na mwanzo ambao alikuwa anaishi na familia yake pamoja na watu wengine. So watu wengine ameweza kuwapangia nyumba ambayo atakaa tofauti na nyumbani, na pia wazazi wake ameweza kuhamishia kwenye nyumba yao ambayo tayari imeshamalizika. Na siku ya jana pia ukiachana na kuzindua tu makao makuu ya Wanaman, pia ameweza kutoa magari mawili ambapo amemkabidhi Dogo Noma pamoja na meneja wake. Ameweza kumkabidhi gari aina ya BMW pamoja na Dogo Noma aina ya gari ya Subaru. So Chino Kid ameweza kuongea mambo mengi kuhusiana na siku ya jana ambapo ameweza kuzindua mjengo wake huo wa Wanaman HQ au headquarter za Wanaman, ambapo hiyo nyumba ina vyumba sita, ambapo kwenye hivyo vyumba kuna chumba chake, kuna chumba cha wageni, kuna studio, kuna chumba cha wafanyakazi na pia kuna sehemu mbalimbali ambazo anaweza akafana na marafiki zake au na watu mbalimbali ambao wataenda kumtembelea. So pia ukiachana na hilo, Chino ameweza kuzungumzia na cheni ambazo amezivaa au cheni ambazo amezinunua siku ya jana, ambazo pia zilikuja na ulinzi mkali. Kama ukiangalia kuna video nitakupitishia hapo uone hizo cheni ambazo zimekuja. Ulinzi sio wa kitoto kwamba amejipata, na pia anaeleza kwa sababu watu wengi wameweza kumzungumzia Chino Wanaman kuhusiana na wakati huu ameweza kuwa na pesa nyingi, anafanya vitu vikubwa tofauti na wasanii wengine. Chino Wanaman ameweza kuelezea swala hili hapa kwa upande wake. Amesema kwamba anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi kwa juhudi kwa sababu bado umri unaruhusu, ndio maana anafanya kazi kwa juhudi, anafanya kazi kwa bidii, ana mikataba mikubwa, ana madeals makubwa, ndio maana anafanya vitu vikubwa kwa nafasi yake, kwa sababu maisha aliyotoka ametoka maisha magumu sana. Kwa hiyo ni nafasi kwake no, au ni wakati wake wa yeye kutumia pesa zake vizuri kutokana na maisha aliyoishi. Ameishi maisha ya shida sana, na mpaka siku ya leo Chino Wanaman ameweza kuzindua Wanaman HQ na pia kuweza kuwakabidhi magari mawili watu wawili, ukiachana na watu wa nyuma ambao tayari ashawakabidhi baadhi ya madansa wake, kuna Daddy Boy na baadhi ya madansa wengine ambao alishaweza kuwapatia magari. So siku ya jana Chino ameongea vitu vingi kuhusiana na yeye, muziki wake, malengo yake, mipango yake. Nitakuwekea sauti ya Chino Wanaman alivyoelezea jinsi alipotoka mpaka hapa alipofika, na ana malengo gani, ana mipango gani kuhusiana na yeye na ndoto zake. Bana, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Jina langu naitwa King Mohamed. Ni follow Instagram, unapatikana kwa jina moja tu kama King Mohamed underscore, na pia follow Get 2know, unapatikana kama get_2know. Tucheki huko, tukua ni mashavu mpaka next time, I'm out, ciao.